There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, mimi ni Bwana Kaparo. Sasa hii mambo mbona mkaniacha mpaka ikaniacha nikapitiliwa? Sasa we mganga si unisaidie. Na huyu mwenzangu anaitwa Githurai Mutungu. My good people, mumeshindaje? Mimi ndiyo huyu. Though ups and down, the day has been busy. By the way, I'm very late. Mimi nimechelewa. Na huwa sipendi kuchelewa. Lakini kwa sababu ya hizi shughuli za siku baada ya nyingine, shughuli hapa na pale, kasi. By the way, hata nimepaki nyuma. Mimi nakuja kushangaa saa hii ninaona kumbe akina Kaparo ni wengi. Kumbe Senior Dave haya mambo yameendelea yakafika hapa. Lakini sasa wacha nikueleze. Anyway, my people, sijeki kwa ubaya. Yaani nina furaha manake ndio nimefika na nimeona mambo yameshafanyika while I was away. Manake the whole day hamjaniona, I've not been there. Sijui kama kuna mtu mwenye ameuliza Amanya yuko wapi, mbona hajaonekana. You know, true friends huwa wanajulikana. Unaweza ukapata kuna mtu ameuliza Amanya yuko wapi, manake sijapitia hata comment section kwangu, ningekuwa nimejua kama kuna mtu kweli amenitafuta. But I love you people. So mimi nimefika na kuna kitu ambacho nimekiona. Kuna mambo fulani fulani yameweza kufanyika the way Senior Dave wameenda kwa yule mganga. Jana walikuwa wamefika kwa gate, hawakuwa wameingia. Lakini sasa hivi wameingia. Na hii yote ambayo inaendelea ni kwa sababu lazima bunduki ya DCI Fred iweze kupatikana. Manake nilisikia vizuri wale watu ambao wanajua sheria, wale watu ambao wanajua vile zile bunduki huwa zinapeanwa na yale masharti ambayo huwa wanapewa ndio apewe bunduki. Ile kifaa haifai kupotea. Manake unajua ile kitu inafanya mpaka wanakaa strict on that. The moment ile kifaa imepotea, serikali inasuku. Hiyo ndio kifaa ulichukua, si ati ilipotea. Ulienda ukauza, ikaenda maybe kufanya uhalifu mahali fulani fulani. Manake day in day out, mnaona huko nje kuna watu ambao wanafunja manyumba, kuna watu wanafanya uhalifu wa kila aina. Na unaweza ukapata wale watu wako armed, wako na bunduki vizuri, na hata wakishikwa, sometimes ile bunduki zikipatikana, zikiangaliliwa, zinapatikana ni bunduki ambazo zinafaa kufanya kazi na maofisa wa polisi. Sasa swali linakuwa ni zilipatikana vipi mikononi mwa wahalifu? That is why inakuanga very strict. Kama umeandikiwa kifaa, hii ni yako na iwe ni yako kweli. Ile siku ambayo inahitajika uipeane. That is it. So mimi katika kuona hiyo mission yenye ilikuwa iende, mimi nilikuwa kwanza ninasema na nikachua ni mission imeendwa kwa sababu ya kumsaidia our able DCI, DCI Fred. Lakini kuna mambo kadha ambayo yamefanyika hapo. Nimeona penye kumeenda. Mara nimeona watu wengine wamekasirika. Oh, sijui mbona Senior Dave amekuwa hivyo, mbona Senior Dave ameanguka, mbona sijui nini. Ndio manake mimi nimefika saa hii. I want to explain something kile chenye nami nimefikia. Unajua huko kwetu wanasemanga kama ilikuwa ni ugenini mmeitwa, alafu kuna yule mwenye amekuja akiwa amechelewa, wanasemanga yule ni mgeni wa matumbo. Which means amechelewa, nyama imeliwa, imeisha. Sasa kama amefika afikie matumbo. Wenye wako hapa ndani wanaelewa mahali natoka, wanaweza wakasema kweli inasemekana hivyo. Munyorwa no mase. Yes, yule mwenye amechelewa ni wa matumbo. Sasa nimefika na haya ndio matumbo nimeweza kucorrect na nimekuja nayo hapa.
One thing I want to tell you, let's not fear kwa kile kitu ambacho kinafanyika. In any way utaona itakuwa, let's not fear. Let's not start blaming each other. Manake nimeona hiyo video. Mimi I like wakati ninaangalia video, I must go through the comments. Hata kama sikuwa hapo video ilipokuwa ina premiere, but I must go through the comment section. Maana nimeona watu wengine wamekasirika. Oh, huyo Charles alikuwa amepanga hivyo ili aweze kumpeleka Senior Dave kwa mganga. Those are some of the comments nimeweza kuona huko. But I want to tell you this. Senior Dave vile mnamuona is not blind. Senior Dave is not a wicked man. Wala Senior Dave si mtu mwenye ajui chenye anafanya. Senior Dave is the best planner. Hata anaweza akaplan a plan akampea Officer Charles akaweza kuifanyia kazi. Mimi I respect Senior Dave kwa kufanya planning. Kama ni gaidi wameenda kutafuta, kufanya plan mpaka washike huyo gaidi, ambia Senior Dave afanye planning, na hawezi akakosea siku hata moja. Sometimes hata huwa anamsaidia hata DJ Fred mwenyewe. Unaweza ukaona mtu anaweza akapea witness, wamekaa tu hivi, halafu mmoja anaweza akatoa suggestion akasema wacha tufanye hivi na hivi na hivi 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 hivi, hii deal iweze kuwa hivi. Halafu Senior anawaambia hapana, what if tufanye hivi, na unapata wamechukulia ile advice ya Senior Dave. So mimi ninajua Senior Dave in planning ni mtu mwenye ako safi sana, na unaweza ukaangalia kama uliangalia hiyo video ukafuatilia tangu jana, it was the plan of Senior Dave. Akasema hii kofia mimi nitaivaa, na akawa anaiombea, anasema chochote kile ambacho kinaweza kuwa kwa hiyo kofia kisimudhuru, kama unaweza kumbuka vizuri. Halafu walipopeleka yule gaidi wakamkalisha chini, Senior Dave aliita Officer Charles akamwambia njoo, kuna kitu nataka tuongee. Wakazungumza, ndio wakaenda kwa yule gaidi, wakawa wanamuelezea vile ataenda kuongea kwa yule mzee. So that was the plan of Senior Dave. Anything ambacho chenye unaona kinafanyika is a plan ya Senior Dave. So tusiwe wa haraka kuchache tuseme oh, Charles umepeleka Senior Dave kwa mganga, umeenda kumwacha huko. Oh, Charles you wanted to finish this year Senior Dave. Oh, Charles nini nini here and there. It will not be good, my friend. Because I know all this chenye kinafanyika hapa, hata kufika mahali mpaka Senior Dave ameanguka chini. Senior Dave know what he was doing and whatever thing he was planning anajua mwenyewe, na alishamwambia Officer Charles vizuri. That is why mganga amesimamishwa na ameambiwa don't. Walikuwa wanaongeaje? Kwanza hiyo stage ya kuongea ndio imenipamba. Oh, we mganga, usije ukamgusa huyo. Huyo ako na ugonjwa wake. Anaanguka tu, lakini ataamuka tu mwenyewe. That was the plan. Manake ukiona mganga alikuwa amesongelea, anataka kuja kumgusa ili amgange Senior Dave ili akaamuke. But alikanywa na mapema. Usifanye hivyo. Manake huyo ako na ugonjwa wake na ataamuka mwenyewe. So it was a deal yenye ilikuwa imepangwa na ikaiva vizuri. So at the end, kadri vile mnavyoendelea kuona ndio utakuja kurealize it was a deal na itakuwa imezaa matunda mema. My good people, mubarikiwe. Ndio nimefika. Tafadhali hata kama nimefika nikiwa nimechelewa, usikose kuniwekea like hapo. Subscribe kama hujafanya hivyo. Tusonge mbele. I'm coming with the next video. Today we are not going to sleep. Yes, we must bring everything. Mungu awabariki, muwe na usiku mwema. Tukutane on the next video in a very few minutes. Mbarikiwe.